Mchungaji aliyekuita kwa huduma akikupa nyumba ya nzuri ulale, na Mungu hajaenda na wewe hapo, toka urudi ndani ya kanisa, ukae kanisani ukitaka huduma. Haleluya, haleluya. Ukienda kazi mahali, hata kama ni Qatar, na umerealize Mungu hayuko na wewe, talaka itakutesa. Stop it. Finya pause na unyamaze. Mwambie Mungu, natoka hapa na wewe. Kuna baadhi ya watu Mungu alisema nitaenda na wewe, hautaenda peke yako, nitakusindikiza. Abraham, I will go with you. Naomba baada ya meza ya Bwana leo Mungu afanye agano na wewe hapa hapa. Each and every unapotumia damu ya Yesu na mwili wa descendants, I will bless you with many children. You will be father of many nations, and your wife will be called the mother of many nations. You won't be called Abram, but you will be called Abraham. But your wife must change her name, not Sarai, but Sarah, because I am on my way to bless you. Amen. Unaenda na nani? Unaanza na nani? Unaponena jambo fulani, unanena ukiwa nani anakupa maneno ya kuongea? Ukisikia Yesu amenyamaza, don't talk. Kuna watu wazima kama wewe wakiongea kwa matanga, nilisema jana, watu wananungunika kwa hema, ameharibu. Si ni kweli? Because kile unachonena si ya Mungu, ni ya mapepo, ni glasi ya chang'aa uliamukia he. Bana. Wageni watoke, na ni matanga ya babako. Wageni waende, hakuna chakula. Chang'aa inanena. Mwanangu, hata mtu akudunge na kitu tu mpaka usikie uchungu kwa tumbo, God asipokuambia cha kusema, funga mdomo, nyamaza, ka. Kuna mtu ananisikia? Ukiokoka, wale wa kukusukuma na maneno hawatakosea, hawatakosa, they will come to you. Ukianza kubarikiwa na watoto wamebarikiwa, wanaokudunga na maneno hawatakosa, they will come.